Nakupenda sana.
Sintokuja kumsaliti hata mara moja.
Hivi Ayman, wewe ni mtu ambao unafanya ujinga kama namna huyo?
Yaani mara 10 hata unaambia hivi, una mamlaka ya kuuza dunia, iuze ili mradi mpenzi wako akae vizuri.
Mpenzi wangu.
Ushakuwa chizi, chizi, chizi wa kuenea.
Kila kitu nilichokifanya nimeandika kwa karatasi.
Yanakuhusu wapi? Unaona? Unaona?
Mimi nimetokea kwa kupenda kabisa.
Shughuli sio mkweli.
Wana kijana ambaye tokea huko Amerika mwenye pesa.
Penzi na pesa.
Simamie hiyo hali tusipate aibu mzee Amrani.
Inaonekana wewe si damu yangu, maana mimi sikuwahi kuwa hivyo.
Kwa nini usafanye hivi?
Tamaa. Unijui.
Mimi niko makali.
Sasa kufanya vibaya.
Usiondoke mbali nami, kwani bado nakupenda.
Basi mimi nataka kupambana na hali yangu, nipambanie maisha yangu, nijitoe dharau.
Umekosa nini kwangu ma? Nimekunyima furaha gani? Wewe.
Najivunia sana kuwa na rafiki kama wewe wakati wote wa raha, wa shida.
Usijali baba, tuko wote.
Hongera sana kwa hilo best wangu. Alafu kingine, pamoja na yote Sinuarun wanatuambia hivi, asiyekubali kushindwa tena. Kusema upate tiba unafaa kueleza ugonjwa. Dokta, naumia hapa. Basi huyu nimpe panado. Dokta, nikikohoa hapa nasikia pana kuuma. Huyo anafaa shindano.
Yeah. Ni kweli.
Hapo baba, kila kukicha, yaani usiku una maumivu yake, mchana una maumivu yake. Abuba, I swear, siwezi nikaishi bila Shamila. Nashindwa, nashindwa. For sure. Shamila ni kama mwanamke aliyeumbwa kwa ubavu wangu. But nataka ujue hichi kitu. Ingawapo kesho utaamka uje hapa, upige hodi, upate wa kukuitika. Usiwe na shaka direct, nenda chumbani kwangu moja kwa moja, utaikuta maiti imenyooka pale. Na ujue sababu ni Shamila. Abuba, I swear, I swear. Pumzi ambayo nimekuwa napumua, Shamila ameenda nayo. Ameenda nayo.
Abdul.
Koo imeziba, please. Nakuomba pointi yangu na mengi ya kuniambia najua, ila wewe sio muda wa ushauri. Niombe, niombe nalo kuomba. Please. Naomba toa mguu wako hapa saa hizi mpaka kwa una Shamila, nipelekee ujumbe wa kutaka radhi mama yangu arudi hapa nyumbani nimuone.
Mwanzo nakuuliza swali. Hivi ushagawahi kuona mtu anakuja na kupatia nguo mpya, viatu vipya, hereni mpya, cheneti mpya, kila kitu hadi saa, alafu ashakupatia tayari, akwambia kwamba hii Ni zawadi yako. Anataka kuondoka, unafuna mwita samani kidogo. Hivi wanavaagaje nguo? Wanavaagaje ile? Ushaona unatokea hicho kitu?
Wanazunguka na sura hivyo ni vitu gani?
Utavielewa hivi vitu. Mimi Abuba nimekufanyia ihsani. Nilikufanyia kitu kikubwa sana. Hapa sasa ndo tumeshaanza. Hii adabu zangu leo utaziona kwenda na adabu kweli kweli. Wewe umetoka unatoka. Kijingijingi kichwani mwako na kuleta hapa hivi. Angalia gisi umekaa nafasi nzuri, umependeza, yani uko fresh. Pale ya kuonesha mahaba, uoneshe mahabuba kama jina langu, uonesha kwamba wewe umenoga, mtoto soft nyeti, wewe unakuja kuonesha kwamba wewe sijui uko.
Unataka kunizoea wewe, unataka kunizoea?
Nimekwambia hivi.
Unataka kunizoea?
Mimi nikuzoea kwa barabara ya treni.
Ona, ungetoka ndani kwangu. Toka ndani kwangu.
Eti?
Ungetoka ndani kwangu.
Moja, mbili, tatu. Misodo. Kitaeleweka. Naumia. Nisikilize kwa kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye usiyejielewa. Eti toka ndani kwangu. Una ndani wewe? Wewe una kwako wewe. Mwanamke ambaye hujui hata kutandika, mwanamke ambaye hujui kupika, mwanamke ambaye kutembea tembea kama robot, mwanamke uko ni sawa hapa hivi. No, matembea.
Kwani nikuulize kidogo.
No.
Nimekuja hapa kufanya kazi.
Mimi nimekuleta. Mimi nimekuleta nikwambia, mama wewe mama, ukifika hata kwa mmeo kidogo hata hizo hapa hivi. Hey, mume wangu, vipi habari zako? Hata chai kidogo. Jamani mume wangu, maji bafuni ya moto, au utakoga. Sijui wewe umekuja hapa sijui umekaa tu sijui umenuna.
Naona kuja kunifundisha jinsi ya kumlea.
Eh, wewe ukualikwa. Haukualikwa mwanamke wewe.
Sasa.
Wakisema wanawake misungo, basi na wewe uko ndani yako. Haukualikwa. Kweli hujafunzwa, mama yako hajakupa malezi tosha. Huu ustahili hata kuta mwanamke wa ndani. Sasa kwa taarifa yako mama mzuri, kwanza mama mzuri mwenyewe. Kwa taarifa yako mama ambaye usiyejielewa, hapa umeikaa ndani. Ndani sio kwako mama. Hapa tu chenaweza kukuomba ni kidogo tu. Kusanya kilichokuwa cha kwako mama, ondoka. Maana mimi nimepewa taarifa. Kama jinsi nimekuleta mwanzo mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nataka nikuondoe mwenyewe kwa
Wewe sasa unakuja kutoa kwangu. Mashallah. Ukusanya wana mji wao. Wewe ndio umegeuka Abdul unakuja kunitoa kwangu.
Hapa kama utoki utajitoa mwenyewe, utajibeba. Utajibeba. Mwisho wa mwezi hela zimeshakwisha na hapa Abdul arudi kama hujatoka. Sasa jiandae mama kulipa nyumba ya watu.
Rudi, atarudi.
Umekoma.
Atarudi.
Mwanamke ambaye usijielewa, mwanamke ukitembea bila kama unarudia, mwanamke ambaye unaikaa bila mume wako, utafikiri sura yako umekunywa shubiri, ukachanga na tevere, umekunywa umekuta sura sijui kama ni mwanamke utakupa roho ya mtu ambaye anafanya maasi. Wewe nikuita pale kwambia hii ni dili mama, jishatue mama, jishatue, jishembenge, akuone kama mtu ambaye kidogo umetokelezea hata kwa katika nchi za Waarabu Waarabu huko sijui kama ni wapi, lakini umekaa sijui kama unaishi Manga kama unaishi wapi.
Yaani mimi unaona sijakuelewa. Kwanza wewe umenitoa nyumbani ukanitafutia mwanaume.
Wewe
Wewe unakuja kunisema wewe hapa leo.
Ah, mama, wewe nakuuliza kitu cha mwisho kwanza. Unatoka humu ndani au?
Mwanaume mchafu.
Eh, hatuko gani? Subiri na pale pale. Utapata cha moto leo leo ndo leo. Sema kesho ni moto. Halo.
Naam, Habuba mabesti.
Baba.
Naam.
Shikamoo zako kwanza ndugu yangu.
Marahaba mara saba kwake huyu.
Bwana, hongera sana kwa kupata furaha yako.
Asante ndugu yangu.
Jamani, nafurahia mwenzako.
Nafurahi pia kwa ukarimu wako ndugu yangu.
Sasa baba,
Vipi chokora ameshatoka ndani ya nyumba?
Huyu bono, huyu mjinga, huyu kwaru kwaru, naongea na simu, sijaongea na wewe. Anasema ya kwamba humu ndani hatoki mpaka mwenyewe pia uje uthibitisha kwamba je, ni kweli umekubali kumwacha?
Abuba, sikiza nikwambie ndugu yangu. Siku zote mjinga hujibiwa kwa ukimya. Huyo kunguru asitupotezie sisi muda wetu.
Tunafanya kitu kimoja unielewe. Mimi Abuba, besti wa Abduli, nakuuliza kaka Abduli, kubali kumwacha huyu chokora fisadi nyangarabuni kunguni kwa makosa yake anayofanya usiku na mchana, yale ambayo anayajua na asiyoyajua?
Ndio. Abuba ndugu yangu, rafiki yangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani huyu sina hata hamu, nimechoka, nimeshatapika. Na kama yeye ameng'ang'ania, ameng'ang'ania, niko radhi kumwachia kila kitu. Sikiliza kwanza Abuba.
Mimi ning'ang'anie kitu gani? Mwanaume gani? Mwanaume suruali tu. Nilikuwa tu nimekuvumilia. Mwanaume ulipata mwanamke mcha Mungu kama Shamila ukamtupilia mbali. Nilikuvumilia tu. Mimi nilikutana na wanaume wengi. Wewe sio mwanaume kawaida.
Sasa nataka nikwambie hivi, natoka na kilichokuwa hapa ndani chote, naenda nacho, sikuachi kitu hata kimoja. Kuniacha mimi sijali.
Peleka, nenda, rudi kalime. Wewe unafanana na jembe na wewe ni wa jembe tu. Wewe si ni jogoo wa pori. Rudi huko ulipotoka wewe.
Abduli! Abduli, acha kujibaki Acha kujibaki.
Acha.
Naomba msaidize kusomba anachotaka chote, ikibidi hata viti, kabati, TV abebe, ila hanitokee, hanitokee. Huyo ni mkosi wa mwanamke.
Abduli, Abduli.
huyo demu marehemu.
Atoke kabisa. Atakuwa amenisaidia. Akosi mtupu. Mwambie mwanamke mazingira huyo alijue.
Yaani wewe kaa chocho na Malikia, acha kumpasua masikio, ana masikio ya vioo. Usibaki unapiga piga kelele sana, atakuja kupasuka bure. So mwache atulie, arelax mama. We baadaye mimi natengeneza mazingira, wewe fika hapa nyumbani huko fresh.
Asante mwana.
Baby. Baby, uko wapi? Ah, ungechukua gari kubwa uje hapa tuchukue kilichokuwa hapa ndani chote. Ya, na kitanda tunapakia tunaenda. Wai. Wewe leta gari kubwa. Ya, ndio. Dili yetu imeisha. Sawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wallahi wa rasuli bismillahi majra wa mursaha. Yaani wewe mwanamke ni ibilisi, dada yake ya Firauni, wewe ni muhuni, alafu babako onekana wewe ni nani?
Ibilisi kwa ibilisi.
Ule amani. Hapana mwenyewe kwani mko nimekuta nyumbani kwani uko unapuliza moto kwenye jiko.
Ona hata
Ninyi hena shetani. Kwani ukipeleka mimi nakusaidia nini?
Mafuta masikio. Toka, sina hata muda wa kupigizana na wewe, dili yangu imekwisha. Weusi wako unafanana na roho yako, Firauni mkubwa. La.
Mwangalia tembea. Mwendo kwanza wewe unakusuta, kuonesha kwamba wewe ni mtu mbaya, mchafu, mfisadi. Umeshamalizana na mambo yako huko, ndio maana sikutaka onekane nyumbani wewe muhuni mwanamke. Oh, Abduli, mimi niko nakuuza wapi baba? Eh? Kikaragosi kama hichi. Mwanamke anatembea kama anarudi nyuma. La! Eti baby, gari kubwa, upakie kila kitu, hata kitanda. Mwenzako alalia wapi? Mjinga wewe. Kwa taarifa yako, Abduli ana pesa, atanunua vingine. La! Eti Firauni, babako Hamani.
Naam, Shamim. Unakumbuka nilivyokunasihi nikakwambia kwamba kila jambo na muda wake na kila siku baada ya dhiki ni faraja. Mwenyezi Mungu akukubalia dua yako, kakupa faraja. Mume wako kagundua makosa yake yote na akayatakia radhi, na hivi ni kama unaenda kuanza ndoa upya. Na naamini na moyo wangu wote kwamba sababu umeshamkabidhi Mwenyezi Mungu akulindie, akuchungie, akuchunguzie, hivi itakuwa ndoa iliyokuwa tamu, yenye maelewano, yenye imani, kwa sababu mume wako alishakutambua tayari wewe ni nani. Unajua kuna kitu kinaweza katokea wewe ukahisi ni kibaya, kinakuvuruga, kinakuchanganya, kumbe Mwenyezi Mungu anataka kukuongozea, kumbe Mwenyezi Mungu anataka kukosoa, kumbe Mwenyezi Mungu anataka kufanyia jambo lizuri lenye kuvutia. Lakini sababu sisi hatuna elimu al-ghaib, hatujui yanayofichamana, tunalia, tunanungunika, wengine wanakufuru, wengine wanaenda kwenye shirki, kwa sababu imani yetu haijatutuma tujue kwamba huenda Mwenyezi Mungu anataka kutufanyia nini. Ila kila siku nawashauri nikiwaambia subra, inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Baada ya subra ni matunda, na subra ni chungu sana kuliko shubiri, ila mafanikio ya subra ni matamu kuliko asali. Leo unaenda kuilamba asali iliyokuwa nzuri yenye amani na faraja. Ila nasaha yangu Shamila, usisahau huyu aliyekukutanisha tena na mume wako kwa mara ya pili, huyo ambaye amekupa faraja, huyo ambaye anakufanya upige tambo kurudi katika ujumba wako ambao ulikuwa umeharibikiwa na kuingia na maibilisi na mashetani mengi sana, huyo ambaye ndiye Allah Dhul Kibriya wal Jabarut. Mwenyezi Mungu ana sifa zote za ushindi, wa huwa ghafuru rahim, Mwenye kusamehe na mwenye huruma. Usimsahau kamwe katika maisha yako. Zidisha zile ibada, zidisha dua, utaona sasa jinsi unataka kwenda kuishi katika bustani ya duniani. Ndoa ikiwa salama ni bustani katika dunia hii.
Inshallah, nashukuru sana na nafurahi sana pia. Siwezi nikasahau. Na siwezi nikasahau jinsi wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunishauri ni kipi ambacho nitakifanya.
Inshallah.
Dua zinazoniongoza, jinsi ulivyoniambia nisali. Na nashukuru Mungu nimejitahidi sana kufanya ambavyo ulinielekeza.
Vizuri.
Nashukuru sana, naomba kabisa Mwenyezi Mungu azidi kukupa furaha, azidi kubariki ndoa yako.
Amina, amina.
Awadumishe wewe na kakaangu, maana ndiye mnafana kabisa.
Allahumma
Awajazie kila la kheri.
Amin.
Kwa moyo wako wa kujitolea na kunionyesha kwa nibaki na subra.
Inshallah.
Na inshallah nitalifanyia kazi ili naenda kuanza maisha yangu mapya. Kwa nimeweza kuvumilia yale mazito na imani yoyote ambayo yatakayonikuta nitakabiliana nayo.
Inshallah.
Maana sioni mazito kuliko yale.
Kweli kabisa.
Na so inshallah acha niwahi, maana na hamu sana ya kwenda nyumbani.
Ni ukweli kabisa.
Naenda kuandaa vitu vyangu pale. Inshallah.
Usisahau mambo yetu, manukato ndani, kufukiza nyumba, chakula Kizuri kwa mme, kujiandalia mme, mashallah.
kila kitu kiko tayari. Naam.
Mungu abariki.
Haya, shukrani sana.
Nakupenda sana.
Sintokuja kumsaliti hata mara moja.
Hivi Ayman, wewe ni mtu ambao unafanya ujinga kama namna huyo?
Yaani ni mara 10 hata unaambia hivi, una mamlaka ya kuuza dunia, iuze ili mradi mpenzi wako akae vizuri.
Mpenzi wangu.
Ushakuwa chizi, chizi, chizi wa kuenea.
Kila kitu nilichokifanya nimeandika kwa karatasi.
Yanakuhusu wapi? Unaona? Unaona?
Mimi nimetokea kukupenda kabisa.
Shuni sio mkweli.
Mwana kijana ambaye tokea huko Amerika mwenye pesa.
Penzi na pesa.
Simamie hiyo hali tusipate aibu mzee Amrani.
Inaonekana wewe si damu yangu, maana mimi sikuwahi kuwa hivyo.
Kwa nini usifanye hivi?
Tamaa. Unijui.
Mimi niko makali.
Usiondoke mbali nami, yani bado nakupenda.
Basi mimi nataka kupambana na hali yangu, nipambanie maisha yangu, nijitoe dharau.
Umekosa nini kwangu ma? Nimekunyima furaha gani? Wewe